Niwaeleze kwamba madhumuni ya ziara yetu yalikuwa ni kukagua miradi baadhi, sio yote, baadhi ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi katika kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa wa Chama cha Mapinduzi. Katika tembea yetu ya leo tumeangalia miradi mbalimbali, sio yote, tumechagua tu, na mingine iko katika wilaya nyingine hatukwenda. Tukipata nafasi tutakwenda kwa wakati mwingine. Mradi wa kwanza ulikuwa ni Kahama Fresh, ambao ni mwekezaji binafsi, una gharama sio ya chini ya bilioni 6.6 hivi. Ukiwekeza na vingine ambavyo amevifanya, si adhabu anakwenda zaidi ya bilioni 10. Kwa nini tumtembelea Kahama Fresh na tunamuunganishaje na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi? Miradi anayoifanya hapa inajumuisha katika kupunguza umaskini mwananchi, kwa sababu inalenga mwananchi moja kwa moja ili awawezeshe wakati mwenyewe anaendelea na kiwanda chake. Wawekezaji wengine anakuwa na kiwanda ama malighafi anaitoa nchi za nje ama anaitoa kwingine, lakini huyu amewekeza hapa na kuhakikisha kwamba anaanza kuweka miundombinu ya kuhakikisha malighafi anaitoa hapa, si hapa tu, anaitoa kwa wananchi, mwananchi wa kawaida, kusudi mwenyewe apate na mwananchi wa kawaida apate. Nimemwona pale ana mipango ya kuwawezesha watu kuwa na mashamba ya kulima mbegu za kutengeneza alizeti, kupata mafuta, mwenyewe atoe mashudu na mafuta anakupa bure, wewe unamwachia mashudu. Ama ana mradi wa kilimo cha inahitaji mahindi. Wewe ulime mahindi, mwenyewe atayakusanya, atakupa hela, mwenyewe atayasaga, baadaye yawe chakula cha ng'ombe. Wana mradi ambao nimeambiwa vikundi wameanza kujitokeza zaidi ya watu 500. Unaingia katika mradi wa kukukopesha ng'ombe, lakini wewe unalipa maziwa. CCM oye! Tumeangalia, tumetembelea jengo la halmashauri utawala, ameshazungumza, lenyewe ni zaidi ya bilioni 3.5, hela yote inaingia hapa. Tumetembelea umaji wa maji Kayanga Bugene bilioni 1.3. Wanasema miradi kama hii mikubwa mikubwa tuliyoiona iko kote katika kata zote, hata ambazo hatukuzitembelea. Na alipo Mheshimiwa Bashungwa alipozungumza ule mradi kabambe wa bilioni 66, sitachangaa tukipata jumla, mwenyekiti wa halmashauri amesema tutapata jumla. Tukipata jumla sitashangaa kama ndani ya Karagwe ukiongeza na ule mradi kabambe kuna bilioni zaidi ya 100 zitakuwa zimekuja kwenye wilaya ya Karagwe. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Anawapenda kote kote, lakini anapenda Watanzania kwa ujumla. Ingawa niseme polepole, ninyi mmezidi.
Mama Samia oye! Mgeni rasmi wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, mzee wetu Karamagi oye! CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yale mambo ambayo yalikuwa yanachelewa chelewa kwenye sekta ya ujenzi, mimi ni waahidi Mheshimiwa mgeni rasmi na wote mlioko hapa, Sitawaangusha. Kwenye upande wa mabarabara, tunayo barabara hii ambayo ni barabara ambayo ni mtandao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumepata neema, barabara hii inapita ndani ya mkoa wetu kupitia hapa Karagwe kuelekea Ngara mpaka Benako. Barabara hii imeshafika hapa tulipo. Kuna kipande cha kilomita 60 kinajengwa na jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponiamini na kunileta sekta ya ujenzi. Mkandarasi alikuwa amepunguza spidi, nikafanya ziara nikakuta kuna malipo kidogo yamechelewa pamoja na fidia ya wananchi, lakini ninaposema hivi sasa Mheshimiwa Mama Samia amefungua pochi, mkandarasi tumemletea bilioni 6 ili aendelee na ujenzi wa barabara hii, na bilioni 2 na milioni 74 ambazo wananchi mlikuwa mmesubiri kwa ajili ya fidia kupitia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi wanaendelea kulipwa, hela iko hapa Karagwe. Mama Samia oye! Kwa hiyo barabara hii tunajenga kilomita 60, lakini tumeanza utaratibu wa kuiunganisha mpaka ifike Benako, ni lami Karagwe mpaka Benako. Lakini barabara hii ya kutoka Kyaka kuja hapa eneo la Kihanga pale mlimani, ndugu zetu wamepoteza maisha. Nimefanya ziara pale, kuna gharama ambayo ilihitajika kuparekebisha ili kupunguza tatizo la ajali katika ule mlima wa Kihanga. Ninafurahi kuwajulisha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupatia fedha na muda wote mtamwona mkandarasi yuko pale site kwa ajili ya kurekebisha maeneo ambayo yalikuwa yanatupa changamoto. Lakini vile vile kwenye ombi hilo kwa Mheshimiwa Rais nilimwambia taa tuliwekaweka pale Kayanga, mkandarasi ameshapatikana, Mheshimiwa Rais ameshatupa fedha. Kwa muda wote mtaona taa zinafungwa za barabarani Kayanga na Murushaka tunaiunganisha kwa taa mpaka hapa lami ilikoishia. Lakini vile vile nilienda kwenye kijiwe cha kahawa hapo Bugene. Mheshimiwa Mugisha, kwanza nikupongeze sana, unawatendea haki wananchi wa kata ya Bugene. Wewe ni kijana mchapakazi, unafuatilia maendeleo kwa ajili ya kata ya Wanabugene na unazidi kuonyesha kwamba vijana wakiaminiwa katika nafasi za siasa wanafanya kazi kweli kweli. Hongera sana Mheshimiwa Mugisha, lakini niwapongeze waheshimiwa madiwani, mnapambana na mnaitendea haki chama chetu katika kusimamia ilani ndani ya kata zetu.
Ndugu zangu, naomba niwaambie jambo. Anayefikiria kukiondoa Chama cha Mapinduzi na kumuondoa Bashungwa na rais ni sawa na mtu anayefikiria dagaa kugonga meli ikazama. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, naomba niishie hapo. Naomba upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, lakini nikuombe mgeni rasmi, fedha nyingi ambazo tumezipokea kujenga shule mpya itakayo ambazo tunaenda kupewa karibia milioni 900 zimeletwa na serikali yetu. Nikuombe mgeni rasmi na Mheshimiwa Bashungwa, ile shule ya kisasa ambayo inafanana na university, tunakuomba tujengewe mabweni isaidie wilaya nzima na kata ya Bugene watoto waishi pale, kwa sababu shule yetu ya Bugene ina watoto zaidi ya 1500 imeshalemewa na mzigo.